Huwa, si ndio? Sasa siku ni leo. So Your Excellency, sitaki kusema mengi, bali nataka tu kukushukuru kwa sababu ulitoa uhai yako ukasema nitakufa na kijana yangu. Wakati tulikuwa huko tukichukua certificate, uliketi mpaka saa 5 ya usiku. Sitaki kutumia lugha mbaya, lakini kuna wajamaa walikuwa wanataka kukuletea shida, unyang'anye kijana, lakini ukasimama kidete. Simpigie Rigathi Gachagua makofi. Tulipewa saa 6 certificate, His Excellency akasimama na sisi, mwisho akapea kijana yetu certificate. Tuko pamoja? Nataka kukushukuru tena. Wakati tulikuja huko ukasema mimi nataka kuhand over hii kiti kwa Wamasai. Weyie ketu apa eas esidai ina olong? Ketu eas esidai? Nejo Douglas akaisho amu ormaasani. Entooshoki nkaik. Your Excellency, wakati ulikuja Narok, mimi nilishangaa. Maaskari 1000 waliwekwa roadblock, ati usikanyange huko. Na wewe ukasema Narok nitakanyanga, lazima nije mkutano. Lakini ukweli ni kwamba hata walishangaa. Wakati maaskari wanasimama pale roadblock, wewe umemaliza mkutano. Asante Your Excellency. Tuko na wewe, tutakushikilia usiku na mchana, na Mungu aendelee kukuonekania. Sadera amesema kuna mambo ingine inafanyika na ni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Hata mimi ninasema vile Sadera anasema, heri hivyo uliimpeachiwa ndio Kenya ipone. Tulikuwa tunafikiria Raila tu ndiye anaweza kuwa opposition. Kumbe ukistaajabu ya Musa, ya Firauni utayafanya nini? Kumbe kuna wanaume. Mimi nilikuwa nasema huyu mheshimiwa Rigathi Gachagua, kwani huu ukali ametoa wapi?
Asante.
Nilikuwa nasema bwana Rigathi Gachagua, mimi nafikiri ulitoka huko Narok. Huyu mtu si ni Masai? Wewe oltung'ani opela ijo duele. Huyu mtu tukiangalia labda ni Masai. Bila kusahau hapa tuko na familia yako kutoka Narok. Na ningekuomba uwaone na uwape nafasi tu moja aongee na akwambie klani yako ni gani huko Narok. Na jambo la mwisho, Douglas huyu amehamia Narok. Si mnaona hiyo urefu? Mtajiuliza imetoka wapi? Hiyo picha iko aje? Your Excellency, nataka kukuomba hivi. Mahali Douglas alitoka ni mbele kidogo ya Narok. Na kuomba tu nikukaribishe kuja huko mahali inaitwa Nabelibe. Kuja huko ukuje uone origin ya Douglas mahali ilitoka. Mwisho, niko na rafiki yangu hapa alikuwa ODM. Ametoka huko Nabelibel. Na amesema leo anataka kuvaa kofia ya DCP. Na alikuwa candidate. Naomba tu kijana yangu usisahau baba yako avae leo kofia ya DCP.
DCP. Asante sana.
Thank you very much. Mungu awabariki.
Tupigie baba makofi. His Excellency mzee aliwahi taka kutafuta kiti, lakini akajaribu kidogo ikakuwa mzito, akawachilia juu ilikuwa ni kama makaa moto imetoka jikoni. Sasa mimi nilikuja kufulfill hiyo dream yake. Situpigie makofi kutoa mbegu mzuri. Sasa nataka kupea mzee oi emutora emutoni hiyo sasa nile wiji. 1 minute tu kwa niaba ya the family.
Aya, ematoi taaduo orkerembe ang'as naaduo ajo sinanu piilo aitereu loopiyia. DCP, DCP, Gachagua, Gachagua, State House.
State House.
Asanteni. Mimi sitachukua muda mrefu sana kwa sababu ya kufurahi tu, ya furaha tu, furaha tu, furaha tu. Kwa majina mimi naitwa Richard Ole Masekonde kutoka kaunti ya Narok, mwisho mwisho kabisa ya kaunti ya Narok ikishikana na Nakuru. Ya pili, Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Hii mtu nilijaribu kuangalia yeye vile nyinyi mnasema Lengabu. Walola jila ndiye ele tung'ani. Hii mtu ni ya mkono hii, ni ya mkono hii. Kwa sababu ukali yake Inaonekana kabisa ni ya murata yetu. Oltung'ani le murata ang' ele. Kepi ele tung'ani irura, nitoki apiju pee edumunye.
Olopirura. Matosh nkaik, matosh.
Olopirura. Mzee Rigathi Gachagua ni mkali akilala na akiamuka bado tu ni mkali. Na ndio tunasema ya kwamba Kasonga aende wapi?
Shikilia hapo. His Excellency, umepatiwa jina. Umepewa jina.
Yes.
Si jina ya Kimasai ikiingia mtu anaipokea?
Yes.
Si namna hiyo?
Yes.
His Excellency, naomba tu usimame tu mahali huko. Jina iingie. Keja.
Napierora.
Keja.
Napierora.
Keja.
Napierora.
Keja.
Napierora.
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 Hiyo ndio jina yako kutoka sasa.
Asanteni. Jambo langu la pili, waheshimiwa ambayo wako hapa, wabunge na MCAs Ngokoyo. Ngokoyo. Nawashukuru sana. Mimi roho yangu hata leo sijui nitaenda kulala, sina stress leo. Kwa sababu gani? Siku ile wakati tulikuwa Kajiado, ulikuwa umesema familia ya Masikonde bado sijamshikilia. Ndio tulikuja leo rasmi kuleta hii mtoto yetu ubariki, tubariki kwa mkono yako. Douglas imekuwa mtoto yako ambaye amekusikia, yani ukituma tu pahali. Unajua mtoto, ukianza tu kutuma mtoto pahali aende spidi, ujue hiyo ni mtoto yako. Na ndipo hata familia ya Masikonde watakushikilia, hakuna kura yenye itapita kando. Sote itapigwa kwa kikopa moja. Kikopa moja. Ore tene mwisho.
Pigia mzee makofi. Ashe.
Kayieu taa najoki entae ene mwisho Rigathi Gachagua, wacha niongee kalugha kidogo kwa sababu mimi napenda sana hiyo lugha. Lomaasai. Kesipa kietuo duo enkang' ele payian. Eng'ae ng'ole natareto Ole Leishua? Amaa dii pee kigira atii enewueji, eng'ae naibung'a yiok enkaina?
Olopirura.
Eme Olopirura. Ashe oleng' Ole Sadera. Amu etii Ole Sadera nkesen ang'. Ore dii enapa olong' king'orita tear gas enkutuk engarri natii, kaataarakaki neitu aikata aok nanu aikata tear gas kake atooko ina olong' ene kutosha. Amaa dii duo enkop nashomo metaa irkitoip oopuo sandukuni aapuo aarrip sandukuni, ijo dii duo kelelek. Ashukoki enashe ntae ajo sinanu piilo alo aitereu Ole Leishua tenkaraki enkibung'ata nimbung'akita yiok Douglas. Naa ina pee kitii ene. Neton ake kimbung' intae enkaina Sadera, ore duo amu itii rally netii sinche irkulikae, kake keyiolo ake Enkai erishata ajo sinanu piilo alo aitereu oltung'ani. Ole Sadera. Ore ene musho, kayieu najoki entae kebol enkang' emilango enkang' Ole Masikonde. Mlango ya Masikonde imefunguliwa mama, na ndio uliona ya kwamba upendo yetu imekuja kwa sababu si tulileta ng'ombe. Na unajua wakati familia ikileta ng'ombe, unajua furaha yote na baraka yote yuko hapo. Tuko pamoja na nyinyi, tutashikilia nyinyi na tuko familia moja. Asanteni.
Haya, tupigie mzee makofi. His Excellency, mimi huwa nakuita dad kwa sababu moja. Unaona baba zangu ni rika yako. Sasa mimi nguvu ya kukuita jina inatoka wapi jamani? Si inakuwa ngumu? Si inakuwa ngumu? So tunakushukuru sana. So nataka kuchukua nafasi hiyo kuweza kukaribisha Bwana Sunkuli, aspirant wetu wa governor, aweze kuzungumza na nyinyi pia.
Your Excellency, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Daktari Bishop Mama Dorcas Gachagua, Mheshimiwa Ngogoyo, waheshimiwa ambao wako hapa ambao wanawania viti vya bunge, Mheshimiwa Ole Luka ambaye ni senator aspirant, Mheshimiwa Sadera rafiki yangu, na waheshimiwa wengine hawako hapa. Yeah. Masikio inafanyaje? Hapana, masikio hapana. Mimi unajua yeye ni wa rika yangu.
Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi. Kwanza nataka kusema, tuseme, nataka kuwasalimia nyinyi wote kwa jina la Yesu. Hamjambo? Na kuwasalimia kwa jina la DCP, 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 Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua, form ni oneterm, form ni basi. Mimi nitachukua dakika 3. Unajua mimi nilikuwa mtumishi wa serikali, na kwa hivyo mimi sitachukua muda mrefu. Lakini nataka kusema hivi. Jambo la kwanza, mimi tumeandamana na nyinyi wale ambao wametoka Narok na wale wenye wametoka kila sehemu ya Masaini katika Narok County ambayo ni 18,000 square kilometers. Tumekuja hii boma na furaha na commitment kwamba tuko na pamoja na Rigathi Gachagua. Your Excellency, mimi nilikuwa na hudumu serikali, sitaki kusema hivyo. Lakini nataka kukuambia Your Excellency, mimi natoka katika clan ya Laibon. Sisi ndio tuko pamoja na Ole Luka, sisi ndio tunaangalia maneno ya jamii. Na mimi pia ni kiongozi. Mimi kuja hapa sijakuja by accident. Nimekuja kwa sababu hapo ndio taifa la Kenya linaenda. Kwa hivyo kwa majina, mimi ni mtu wa Narok. Mimi naitwa Charles Sunkuli. Kwa wale ambao wametoka town, mimi mnajua, hata kina Mama Shege mnajua mimi ni mtu wa hii town ya Narok. Mimi ni mwekezaji pia katika hiyo town, si ndio? Sisi ndio wenye hiyo town. Vile mumekuja, Your Excellency, nataka kukuambia for the first time, najua wewe umeunganisha Wamasai wale wako kaunti ya Narok, Kajiado, Samburu, Laikipia, Baringo, Marsabit, Isiolo pamoja na Kwale. Future ya Wamasai baada ya miaka 26 ni mwelekeo yake ni DCP. Na nataka kutangazia nyinyi kwamba wale ambao wanatusikiza katika pembe zote za Wamasai, mahali Ole Ntimama alituacha, for the next 30 years sisi tutaandamana katika chama ya DCP. Na ninajua maslahi yetu, mali yetu na heshima yetu, watoto wetu ambao wanahitaji mali na maisha mzuri, heshima na kujumuishwa katika kila kitu iko katika chama ya DCP. Hakuna chama ingine ambaye mwenyekiti ni Masai, ni DCP peke yake. Your Excellency, tuko hapa na furaha kubwa kwa sababu tuko hapa kwa sababu ya Masikonde pamoja na delegation ya kuzungumza mambo ya Masai. Nataka kukupongeza sana na kupongeza Douglas. Amu Douglas lilo tolta ana meneja doi kama di matumaini ni atata irara Masai na kaji ngwa me Douglas. So Douglas, you have done us proud. Very proud. Na nataka kusema hivi ndio nisichukue muda. Your Excellency, county ambayo tunatoka, mimi nilikuwa managing director wa parastatal inaitwa Waso Ng'iro Development Authority. Ninajua hizi county zote za Wamasai. Hakuna county iko na utajiri mkubwa Kenya nzima kuliko Narok County. Lakini wakati huu na wanabiashara ambao wako hapa, kina Rogonjo, kina Mama Shege, nimeona kila mtu ambaye yuko hapa. Narok haijawahi kuwa na wakati hakuna pesa kama wakati huu, ama iko? Nataka kuambia kwamba kupitia chama ya DCP, mimi nawania kiti ya governor katika chama cha DCP. Na mtu yeyote anataka kuwa governor, Anataka kuja kutupigane katika chama cha DCP, I am very ready. Na kama kuna mtu mwingine anafikiria ati chama cha DCP itapeana hii kiti, nataka kuambia ng'oo na manager metii ina toki. Jambo la mwisho, Your Excellency, I want you to see the diversity that we have as a county. Kama watu wa county hii tuko na clans ya Wamasai. Leo hii kuna clans hujawahi kuwaona hapa, wale ambao wanatoka mwisho ya Kenya kule Loita, Olposimoru. Nataka tu wale viongozi wawili wasimame kutoka Loita. Wapi wao? Ndio hawa. Watu kutoka kule mwisho karibu Migori wamekuja hapa. Wale ambao wanawakilisha kule Lolgorian, Keyian na Shankoe, mali ya utajiri mkubwa. Nataka tuenda shoitaki ja medotodua ntae irkulie Maasai. Pamoja na hao wote ambao wanatoka katika sehemu ya Narok County. Na nataka kukuambia nguvu yetu kama Wamasai ni kufanya kazi na jamii ya Mount Kenya. Ana mee nejia doi? Kang'ae doi oinyang'aki nkishu ang'? Mee ninche? Kang'ae king'ar imali? Iya. Kamaa tenegolu olameyu, kai isho epuo nkishu? Mee enakop?